Na kukaribisha sana, karibu mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili tuweze kusoma vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Mandai TV, familia ambayo ina watu zaidi ya 40,000 ambao wanahabarika na kupata habari kwa wakati zaidi. Jina langu mimi ni Billy Daima. Tutakuwa wote kwenye kurasa za magazeti leo. Lengo kubwa ni kujua kile ambacho kimeandikwa, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele linaandika adhabu tatu za msubiri Wakio, aitwa makao makuu ya polisi Dodoma kuchunguzwa, vyanzo ndani ya jeshi vyaeleza hatima yake. Lakini jinamizi la ajali la tikisa na la ua 13. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa ule wa pili na wa tatu. Lakini ipo habari inasema mambo usiyoyajua kuhusu Mrema, mtu wa matukio. Ipo pia habari nyingine ambayo inapatikana ukurasa ule wa 13. Ruto atembelea njia ya Lowassa, lakini shilingi bilioni 182 za wasubiri wajasiriamali nchini. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Serikali yaondoa tozo 42 za kahawa. Habari hiyo nayo pia utaipata kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa ule wa pili. Nikiliacha gazeti hili la Mwananchi nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe linaandika aliyeitaka nafasi ya IGP awekwa kando, jeshi la anza kumchunguza. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Ajali nyingine ya ua watu 6 na ya jeruhi. Habari hiyo nayo utaipata katika gazeti hili la Nipashe ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili. Lakini TMA yatoa ufafanuzi kuhusu mvua kuchelewa. Ni mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania imetoa ufafanuzi kwa nini mvua mwaka huu zimechelewa kunyesha. Lakini DRC rasmi mwanachama wa 7 wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Habari hiyo nayo pia utaipata kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiliacha gazeti hili na likamata na kulisoma gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Lenyewe linaandika neema ya washukia wakulima wa kahawa. Ni baada ya serikali kutangaza rasmi uamuzi wa kufuta tozo 42 kati ya 47 za kahawa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema kilo ya kahawa kutozwa shilingi 267 baada ya 880 na baada ya 830. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa uzuri. Dr. Mpango kuhutubia jukwaa la 8 Dubai. Ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambapo yuko kule Dubai kwa ziara. Kwa hiyo leo atahutubia jukwaa la 8 la Dubai. Lakini DRC yajiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aliyetamani kuwa IGP Kikaangoni. Filamu ya Loya Tua yaongoza mapato ya utalii. Katika gazeti hili habari hiyo utaipata pia. Lakini wakazi wa Magomeni Kota sasa kicheko. Ajali ya ua 6 Tanga na mutafungwa afunguka. Ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti hili na alisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe linaandika aliyetamani nafasi ya Sirro ang'olewa. Ni katika nafasi ya RPC Kagera na arejeshwa makao makuu kusubiri uchunguzi. Saudia yatamani kuweka Dalti, mradi ule wa magari yaendayo kwa mwendo kasi. Saudia nayo pia yatamani kuweka. Lakini pia ipo habari inasema jinamizi la ajali la tua jijini Tanga. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili utapata habari hiyo. DRC yaishtumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23. Katika gazeti hili habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 19. Makamba akutana na ujumbe wa Benki ya Dunia. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili utapata habari hiyo. Serikali ya hapa kuisimamia mabilioni fedha za tasafu. Katika gazeti hili utapata habari hizo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti hili na lisoma gazeti lako la Jamvi la Habari, kurasa wake wa mbele linaandika Majaliwa awatua zigo la tozo wakulima kahawa. Serikali yapunguza tozo kutoka shilingi 830 kwa kila kilo moja hadi shilingi 267 kwa kilo hiyo moja. Ni baada ya kuondoa utitiri wa tozo 42 na kubainisha na kubakisha tozo 5 tu. Sasa kahawa kuuzwa kwa muda kwenye vyama vya msingi. Kamati bunge yaridhishwa makadirio bajeti ya Wizara ya Madini ya mwaka 2022-23. Masibu wa ushirika wilaya Maswa kortini kwa uhujumu uchumi. Ukurasa ule wa 8 utapata habari hiyo. Wasomi wampiga Maria Sarungi. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Na nikiliacha nalisoma gazeti la Tanzania Leo ambalo linaandika 6 wapoteza maisha baada ya fuso kutumbukia korongoni Tanga. Ukurasa wa 5 utapata habari hiyo. Asilimia 37.8 ya bajeti kugharamikia maendeleo ni shilingi trilioni 15.5, nyingine fedha za ndani. Serikali yaahidi kuimarisha vyanzo vya mapato. Ipo habari pia inasema DRC yaingia na zaidi ya watu milioni 90 Jumuiya ya Afrika Mashariki. Serikali yafuta tozo 42 zao la kahawa. RPC aliyetaka kuwa IGP arejeshwa makao makuu. Nikiliacha gazeti hili la Tanzania Leo na maliza kurasa za magazeti kwa kulisoma gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukurasa wake wa mbele linaandika Kinana atajwa kurudi CCM, Makada wataka arithi mikoba ya Mangula, Dr. Shein atakiwa kumwachia Rais Mwinyi. Ukurasa ule wa pili na watatu utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Askofu Shoo aigawa KKKT aimega Konde. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Aliyetaka kiti cha IGP Sirro ya mkuta. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili habari hiyo ipo. Profesa Hosea kuchukua uraisi TLS. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo siku ya Jumatano ya tarehe 30 ya mwezi wa 3 2022. Jina langu ni Billy Daima.